Habari dada.
Salama dada, vipi? Mbona na hicho kibegi?
Kibegi kinaelekea nyumbani kwa mama. Mama anaumwa.
Ndio.
Una taarifa kama mama anaumwa?
Hata
Mama anaumwa.
basi jana mimi nimekuja nimegonga mara tatu nzima. Naona kimya, nimekuta kile kiandunje pale. Nakiulizia, oh, mbona ulinipita hapa? Hujanisalimia. Ina maana mimi umeniona mfupi sana au vipi? Nikamwambia yani wewe mtoto mdogo wewe, mimi nikusalimia wewe salamu yangu. Hiyo nikaondoka zangu.
Kweli.
Akasema dada, na wewe mchezo unachelewesha sana.
Kweli nachelewesha dada. Na hapa mambo yameingiliana na taarifa hizi za mama nilizozipata.
Ndio.
Isitoshe kama nilipokuja jana kunikuta, nienda kwa mjomba ndio nikupata taarifa za bi mkubwa anaumwa.
Ndio.
Kwa naomba univumilie. Na kingine isitoshe, naomba na kuagiza wewe kama wewe uende nyumbani kwa mwanangu Ali umtazamie.
Ndio.
Na ikiwezekana naomba unisaidie kwanza aongee naye huyu nyoka. Maana nyoka toka alivyokuja na huyo ndugu yake Andunje hicho. Yaani ananisumbua sana kodi.
Hilo dada halina shaka.
Maana kama atatoa itakuwa vizuri, tutasaidia.
Ah, sawa dada, nenda, lakini na mimi nitajitafuta tafuta. Nitakutumia. Hilo dada usijali. Ah, ufike salama dada.
Haya, asante.
Haya.
Sauti ya, sauti yangu, sauti ya.
Niambie shoga yangu.
Poa vipi?
Poa mzima.
Niambie.
Fresh yani na dukuduku hapa shoga yangu. Sila nianzie wapi?
Dukuduku gani tena shoga yangu?
Sio Leila.
Leila kafanya nini?
Yani hana shida kubwa kubwa lakini yani ana masimango sana kwa mtoto.
Ha. Haya, niambie.
Yaani unakuta mtoto labda amekaa amefanya kitu yani kitu tu kidogo lakini anaanza maneno hivi hivi. Sasa vile mimi kama mzazi nakuwa naumia. Ndio hivyo.
Leila namjua mimi.
Huyo huyo shoga yetu.
Mimi siamini bwana kama Leila ana hayo mambo.
Yaani hapo tu sina pa kumpeleka yule mtoto. Ningekuwa ninapo ningembeba nikampeleka. Yaani hana roho mbaya ya vitu vingine vingine lakini kwa mtoto masimango kwa mtoto. Ananyima hata amani mimi mwenyewe.
Leila anaonekana yuko pisi sana jamani.
Wewe ukae naye, ungekuwa unaishi naye ndani ungeona.
Kweli hiyo hatari.
Ndio hivyo, wewe naye vipi? Mbona hatoki huko ndani? Amechoka.
Mashula. Mashula. Wenyewe hatari shoga.
Basi tuondoke.
Haya, tuondoke zetu.
Oa, vipi kichau wangu?
Baridi.
Naona sana au vipi?
Fresh ndugu, niambie.
Saa baridi nimekutafuta kote, kumbe mwanangu poskani hapa.
Hapa si ndio unajua skani yangu mimi hapa hakuna shida shida. So unajua sio kama kwa mzee wako.
Kutokana na issue iliyotokea juzi pale. Wewe achana nako mwanangu pale, si unajua.
Ndio.
Wewe potezea tu. Sema nini? Ile issue mwanangu ile. Mimi siku nitakuja nitakuchukua mwanangu pale, lazima twende tu pale, si mtani kwangu bwana. Pale lazima nikuchukue twende pale tukasmoke pale.
Ah, ila sasa umesikia mwanangu? Unajua maisha ya kweli, yule mzee sasa hivi haipasi kukelakela, si unajua? Haipasi kila siku tumkelekele kwa sababu kila siku anatuongelea sisi. Kwa hiyo haina maana kila siku tugombane naye. Na wewe bwana tutafute hata kitu chetu tunakuja tunatulia zetu huku mbona fresh. Na sio kila siku mizozo mizozo. Mimi hapo namheshimu, si unajua mwenyewe.
Sema nini? Hapa vipi? Hamna hata sadari hapa tuchukue nini? Tupate kushi hapa.
Sadari hapa miayusho vitu vinapatikana juu hapo, lakini mtu wenyewe sasa bangi zake hazieleweki.
Bangi yake ina vumbi nini?
Ah, miayusho tu, si unajua.
Hizo bangi zao kama zile za bondeni hivyo.
Ndio maana mimi mwenzako namwaga nitulie zangu na sigara tu, si unajua? Maisha ya kweli namaliza hivyo yani.
Sema nini pacha? Mimi ngoja kwanza niingie dukani hapa. Nichukue nataka niingie kwanza mtaani pale, si unajua?
Au si?
Kwani yako jana tumezinguana eh. Ila nitakuja nitakupa story.
Baridi.
Nitakupa.
Mimi mwenyewe ngoja hapa nianze kutega, si unajua?
Ta. Angalia kama hivi mwanangu, watoto wanaleta dharau kweli yani. Yaani duka kweli limepelea kama hivi mwanangu, afu kila mtu akija anataka 20,000, 10,000, mara 15,000. Ah. Sasa ngoja ni juu ya watoto wanafungua biashara na wazazi wao wanajikuta nani? Yaani mimi duka liwe hivi. Sasa ngoja na mimi napiga bonge la tukio, atashangaa yenyewe. Hawezi kanifanya mimi mjinga kama hivi. Yaani mimi nikae naingizia hao hela alafu mimi sasa tulia kudade.
Naomba hivyo viatu.
Ah, Vile viatu vyenu. Hela iko wapi? Mnakaa muda mrefu sana bwana.
Haya, poa, kwa hiyo.
Haya poa. Sasa hii hela hii ngoja ajinga nianze kuwapiga hapa hapa. Hii naenda kuweka kwenye akaunti yangu. Afu tuone wao si wajanja. Kwa duka lipeleka kama hivi afu mimi nisipate kitu. Shamba nini hapa?
Ndani yake sauti yangu ina heka heka haise.
Mimi nimekuiteni hapa kwa sababu mama yenu kaondoka, majukumu yote amenikabidhi mimi ya nyumba.
Ndio mama.
Hivi hawa wapangaji mnaishi nao vipi?
Na humu ndani mama, kuhusu kuishi nao wapangaji wote hawana shida, isipokuwa yule bwana yule bwana nyoka.
Ndio.
Humu ndani ndo kila kitu mgumu kuhusu kuchangia mafagio, sijui mchango wote humu ndani, umeme, mpaka kulipa kodi kwenyewe. Na hapa ninavyosema anadaiwa kodi ya miezi,
Minne.
na hivyo mama ndo hivyo tu, kaenda huko safari zake huko kijijini, ila akirudi mguu wake mguu wetu
Ndio. Na mimi ndo nataka nionane naye.
kwa mjumbe.
Basi ndio hivyo, mimi nataka nionane naye. Yaani jitahidini nionane naye.
Ndio
Ah, huyo mtu mama kuonana naye kwa sababu mtu wenyewe hana kazi maalum ambayo tunaijua labda anarudi saa ngapi. Ndio unakuta asubuhi saa nyingine karudi usiku. Unajua ile yani hata kazi yake yenyewe kiufupi yani hatuijui. Lakini huyo mtu yani utamuona tu.
Sasa kwa nini mnapangisha watu wasioeleweka?
mama, unaenda njaa zake na
Basi mimi ndo kama hivyo nataka nionane naye.
haina shida, haina shida. Vipi ndugu yangu? Umetoka naye mingo yako imeweka kama vile naye yani kama nini vile na.
Ah, mimi nataka nikaifue ile naenda kuifua, si unajua.
Ina vitimbwi ndani yake, sauti yangu ina heka heka haise.
Sasa mwanangu, sikiliza. Mimi nimekuta kuna tatizo
Tatizo
kuhusu mdogo wako. Mdogo wako ananisumbua sana mimi. Analeta wauni wenzio wanavuta bange ndani. Mimi sipendi tabia hiyo.
ina maana sasa hivi imefikia wakati naye anaingiza watu zake ndani.
Sasa umeona mimi kwanza mjumbe, hapo analetea vitu ambavyo sio. Wewe uone kwamba analetea matatizo?
Lakini mzee, mwanao unajua unamlelea sana kama yai.
Sawa, nimechoka.
Ndio maana sasa imefikia hatua naye anakupanda kichwani. Haiwezekani atoke na huko kuna maskani ngapi mpaka aje kufanya mambo yake humo ndani.
Mwambie bwana, mimi sipendi. Kama yai mnalichezea basi ina maana sasa mimi nimeshachoka, nitalivunja. Mwambie sitaki alete mambo ya kiuni. Mambo hayo anayofanya mimi nitakuja kuchukua hatua, wote nyinyi mtaniona mimi sifai. Bora akafie jela kuliko ni kukaa naye mtu kama yule.
Basi sawa babangu. Mimi nitakaa naye, nitazungumza naye. Nitazungumza naye na nitamkanya ili jambo lisiendelee, kwa sababu huo utakuwa ni udhalilishaji kwako wewe.
Ndio.
Wewe ni kiongozi hapa mtaani. Sasa ina maana watu wote wakitambua kwamba huyu anafanya mambo yake ya ajabu ndani, ina maana inakuwa vipi? Heshima zote zitashuka kwako wewe.
Na mimi siwezi kukubali.
Basi sawa, mimi nitazungumza naye baba.
Ataenda kufia jela, umwambie. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ni hayo.
Basi sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitazungumza naye.
Mambo.
Ah, mama huyo poa niambie.
Poa vipi?
Ah, uko poa wewe?
Niko poa, sio wewe.
Safi za siku nyingi.
Nzuri.
Safi niambie.
Fresh, nimekuja kuchukua losheni, losheni imenishia.
Mesheni. Safi. Safi, mambo mengine ni vipi lakini?
Poa.
Vipi mbona sasa siku leo nizingua rafiki yangu?
Mimi nilikuwa na mambo mengi kwa sababu yaani kwa umenishtuka kama mzigo. Mtu kitu kama hicho anampanga mapema bwana, iko hivi hivi hivi. Wewe umenishtukiza. Hapa tena kwa nafosi iwe style lazima. Kwani mambo yaliingiana nikashindwa.
Kwani mambo lingine, yaani pati moja ndio mambo yaliingiliana. Kwa hiyo kuja tu usiku mmoja tu mimi nimepanga na rafiki zangu naonekanaje?
Yaani shida wewe utaka jambo lako ndo hapo hapo. Yaani mimi shida kazi zangu nifanye upumbavu wako, mimi siwezi kwa kweli.
Kwani mimi ya outing moja ndio nilikuwa mpumbavu kwa wewe? Kweli?
Nilikuwa na ratiba nyingi sasa nimeshindwa. Ratiba ziko nyingi.
Kwa mambo mengi au na mambo mengi kuzidi hata mimi muhimu wa outing yangu. Kwa hiyo mimi mkunipa muda tu kidogo.
Sasa unataka nifanyaje? Unataka nifanyeje?
Kwa mimi mwanaume kutoka.
Mambo yaliingiliana mimi kwa sababu umenistukiza na mimi kwa mambo yangu, kwani nikashindwa kufanya mambo yako wewe unataka wewe. Nimeshindwa, ni hivyo tu.
Kwa hiyo wewe una mambo mengi kuzidi mimi umuhimu wangu mimi, si ndio?
Eh, jamani. Basi ndio hivyo.
Sasa aha.
Kwa hiyo hiyo kwa na mambo yako unajipange mapema, sio nikurupue. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sasa basi sikiliza. Kwa hiyo una mambo mengi basi wewe nenda. Kwa hiyo ikaendelea mambo yako mengi na mimi nitaendelea mambo yangu mengi.
Eh, jamani, kwani umekasirika?
Ah, wewe una mambo mengi? Nenda basi mambo mengi akupe kila kitu. Kama lotion siwezi kukupa, wewe una mambo mengi. Nenda kwenye mambo mengi akukupa lotion.
Imekuwa jamani kweli.
Eh, maana mimi na outing moja tu, nafaa naongea maneno yote unajibu maneno ya dharau mimi. Yaani mimi nakukaa mjini napendeza na ngai wewe unajibu maneno ya dharau. Kwa mimi outing yangu wewe inakusumbua. Basi afu wewe nenda. Wewe una mambo mengi, nenda.
Kwanza leo usinitafute tusitafutane.
Fresh nenda. Afu mwenyewe kwanza mnyamwezi tu, rafiki yangu eh. Mna duka ile hapo, watoto kibao wanakuja hapa eti mimi niko sepesi. Mimi mwenyewe mnyamwezi napata vile vile tena. Vipi na mwenyewe na rafiki yake mzuri kabisa yule. Napita naye kama mbuku.
Yangu ina heka heka haise, sauti yangu
Nakuona baba uko busy.
Ni kweli mama. Habari ya saizi? Shikamoo.
Marahaba, nimekuja kwa ajili yako. Nimekabidhiwa na dada yangu wapangaji wote na nimekuja kwa ajili yako. Nasikia unadaiwa kodi ya miezi 4 na huu unakuja watano.
Ni kweli mama. Na nilimwahidi ukiisha mwezi huu tu nitampatia pesa yake.
Sawa baba, lakini sitaki usumbufu.
Haya sawa mama, nitajitahidi.
kisema niseme ukweli, kwani mpendaye sauti yangu.
Wewe bwana, wewe umekaa hapo unakula vizuri hapo.
Kwa hiyo ulitaka mimi nisile.
Ah, shida sio kula. Humu ndani wapangaji wote hazuii mtu kula, ila mama mwenye nyumba anategemea hizi kodi za kwenu nyinyi. Wewe umekuwa msumbufu kila siku humu ndani. Unadaiwa kodi ya miezi 4.
Kwa hiyo mwanangu, wewe umetumwa na mama yako je kunisimanga au wewe tu mwenyewe umeamua?
Mimi ni mtoto wa mama mwenye nyumba, alafu usiongee kwa dharau.
Alafu sikia wewe mtoto wa kiume. Hata kama mimi nadaiwa kodi sasa ndo nisile. Alafu haya maisha tu. Usione wewe wazazi wako wamekuandalia vitu kama hivi. Si wenyewe vile vile tu wazazi wetu wametangulia mbele yake. Lakini wangekuwepo sijui hatima yake ingekuwa nini. Usione wewe umepata, uliopata ishikilie, kishikilie japokuwa kidogo. Lakini mimi nitakula kulingana na uwezo wangu, acha nile. Sasa mimi sina kitu. Nao nijizili katika kula.
Sasa unakula afu pakulala tabu, mtihani. Nakwambiaje? Mama akirudi hapa, wewe humu ndani lazima uhame.
Unasema kulala tabu? Kulala mimi nalala humu, unasema kulala tabu?
Unalipia sasa unapolala humu?
Kulipia majaliwa, nikipata pesa nitalipa. Si nimesema mwezi ujao nalipa pesa.
Ah, majaliwa eh? Ah, majaliwa au vipi? Si majaliwa wanavyosema?
Sasa kumbe unataka iweje?
Nyumba ya baba yako hii. Hizi nyumba za Kiswahili baba. Huwezi kuishi bila kulipa kodi. Nakwambia tena. So umekaa kaa tu hapo na kula kula vizuri, hata wenye nyumba sisi hatuwezi kula kama hivi. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo maisha haya ya kunyanyasana tutaishi sijui hadi lini. Ah. Jamani yeye. Uzi mmoja.